Mke na mume lazima washauriane katika kila jambo, na lazima amshirikishe mume wake na au mke wake katika kila jambo. Wallahi ni aibu, una jambo lako la siri unakwenda kumshauri rafiki yako wa nje, wakati ndani una mshirika wako wa ndoa. Wamama wangapi ana jambo anamchagua mtaani mshauri mama mwenzake, shoga wangu na mshauri wangu mkuu. Kila jambo likimkuta anamtaka ushauri mwanamke mwenzake, wakati mume wake yuko ndani anashindwa kumwambia mambo yake ya siri. Au wababa wangapi ana jambo lake la kazini anakwenda anamfuata mtu mwingine, anadharau mke wake, anamwambia ataniambia nini mwanamke, akili yake mbovu huyu, hawezi kunishauri chochote huyu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashauri wake zake. Siku moja vitani aliwaambia masahaba, vita sasa hivi nyoeni vipara wote. Kunyoa kipara tunajua, Yaani wanaume wananyoa nywele za kichwani zote. Masahaba kusema, mimi na kichwa kibaya bwana, mimi siwezi kunyoa bwana, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi, kila mtu anakataa. Mtume akakasirika akasema, usa, mimi natoa amri watu wananiasi. Karudi ndani kwake akamfuata mke wake Ummu Salama, anamshauri mke wake juu ya masahaba walipokataa amri yake. Mke wangu, nawaambia wanyoe upara, hawataki hawa masahaba. Leo wamefikia huko wazito. Huyu anasema kichwa changu kipara, huyu anasema nywele zangu hazioti haraka, huyu anasema kichwa changu kina makovu. Ummu Salama akamwambia, sikiliza, anza wewe kwanza, kaa kitako. Kaanza kamnyoa upara yeye. Mtume katoka kipara kina meremeta. Masahaba wenyewe wameona aibu, wamenyoa upara wote. Kwa ushauri wa nani? Wa Ummu Salama, mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.